Sasa mara chairman wechile khu podium. Haya khesia lundi khulo. Haya khesia kho President William Ruto kimilembe kimiene sawa sawa. Basi namna hiyo. Your Excellency President wetu Dr. William Samoei Ruto, Speaker wetu Wetangula, governors na wabunge wenzangu na wananchi wa Kristo wenzangu. Hamjambo. Yetu kwa ajili ya chua, kwa ajili ya masaa, nitakuwa mfupi kama chairman wenyu. Tumekuja hapa kwa nia moja ya maombi. Nataka kushukuru Rais kwa kukuja, na usichoke, endelea kukua na sisi kila wakati. Sisi ni ndugu zako, sisi ni jirani zako wako. Tutasimama na wewe ije chua kama hii, mvua, kiza na mwangaza. Tumeamua, na nataka kushukuru watu ya mkoa wa Magharibi, Western Regional Caucus hii, msimame pamoja na wabunge wote, wanasiasa, MCAs, governors, tuhubiri injili ya kusaidia rais. Message itembee, wananchi tembeza message ya umoja wetu. Tumeamua hivi karibuni, wiki mbili ijayo, tunaita hawa viongozi wetu Musalia, Wetangula, Eugene Oparanya. Atembea huya ya yuko kwa line, unahesabu na nini hiyo? Hiyo hakuna kitu bwana, mnahesabu nini na ati natembea? Tunataka wale watu wanaweza, wale tunajua labda ako na chama, mtu hata hana chama unasema jina yake ya nini? Eh? Na nyinyi muache mchezo watu ya mkoa huu. Tumekaa tumechekelewa miaka mingi sana kama jamii. Mtu anakuja tu analeta siasa ya propaganda na mnafuata hiyo. Sasa tumeamua hatuna na hatutaki. Tunataka tusimame imara mahali tuko kama jamii. Kura hii ambaye inakuja, tunataka kuweka kura yetu kwa kikapu kimoja, na hiyo kikapu ni ya William Samoei Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Nataka nione kwa mikono, nione namna hiyo inaenda kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Vile tunaita viongozi hawa, tunataka kuwauliza, tumewapea muda. Si tunataka mtu mmoja kati ya hawa wanne. Hiyo ndiyo imetuangusha miaka zote. Hatuwezi hata kukaribia inji hii uongozi yake. Because huyu anataka, amesema rais, huyu anataka, na kutoka kwa jamii moja. Hata ndume kwa boma yako, huwezi weka ndume mbili,